Usiogope, amini na usimame, na
Do not fear. Believe and stand.
Apostle, kuna muujiza huku.
usiache magongo yako.
Do not leave back your crutches.
Nini imetokea?
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea pale?
Baba kwa muda wa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo.
Miaka 4 alikuwa anatumia.
Miaka 4, Apostle. Anatumia fimbo.
Aha.
Na hata wakati anakuja hapa pia alikuwa anatumia fimbo.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi sasa hivi amenyanyua fimbo na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu haraka. Njoo, njoo, mwambie aje. Naomba hudumu.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea pale?
Miezi miwili huyu alipata ajali, kijana huyu akawa hawezi kutembea.
Ndio.
Na leo amekuja hapa anatembea kwa haya magongo mawili.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo anatembea.
Ameinua magongo yake.
Ndio mtume.
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Njoo hapa, njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Yuko huko, ndio.
Huyu hapa, lakini leo mara baada ya maombi ameachia fimbo na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Inua juu, inua fimbo yako juu. Njoo. Kwa haraka.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 2 alikuwa ni wa kubebwa, na leo amekuja amebebwa na watu wawili.
Ndio. Wako wapi?
Yuko hapa na mwingine yuko nyuma.
Wamemleta.
Ndio mtume, lakini sasa hivi baada ya maombi mama amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi. Njoo na hao waliokubeba.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka miezi 6 alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo.
Kansa yako.
Kansa ya koo. Na siku 3 hajapitisha kitu chochote.
Siku 3 hajakula chochote.
Siku 3 hajakula chochote.
Nini kimetokea sasa?
Na leo hapa ameleta akiwa amebebwa na ndugu yake huyu hapa alikuwa amelala kwenye godoro.
Amembeba.
Ndio.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi kama tunavyoona hivi sasa ameanza kunywa maji.
Anakunywa maji mwenyewe.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Unaweza kuona hapa akinywa maji ni mkono wa Mungu unatenda miujiza.
Mtume, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa ndani ya miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia gongo hilo hapo.
Yuko wapi?
Huyu hapo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi ndio.
Amechukua hatua. Njoo hapa, hiyo ni hatua ya ushindi.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka anasema ndani ya miezi 2 alikuwa hawezi kutembea bila gongo, alikuwa amepata ajali.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kunyanyua gongo lake na
Inua gongo lako juu. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kijana kwa muda wa mwezi mmoja na nusu alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Alikuwa na kansa ya mapafu.
Ndio.
Sasa hivi mara baada ya maombi amesimama na kutembea.
Amesimama mwenyewe.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi, hakuna kansa tena. Nini imetokea pale?
Mama hapa kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila ya magongo mawili.
Mwaka mzima.
Ndiyo mtume. Mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo juu na anatembea peke yake.
Nini imetokea? Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mtoto huyu kwa muda wa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea.
Miezi 2 hatembei.
Miezi 2. Mara tu baada ya maombi sasa hivi anatembea. Na wakati anakuja siku ya leo
Mtembeze, mtembeze, tembea naye. Njoo. Alikuwa hawezi.
alikuwa hawezi kabisa.
Miezi 2.
Miezi 2.
Tembea. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 3 na yeye alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Miaka 3.
Ndio mtume, sasa hivi baada tu ya maombi anashangaa anatembea.
Amechukua hatua hiyo.
Amechukua hatua.
Pigia Yesu makofi. Inua magongo yenu juu. Inua fimbo juu. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepokea muujiza.
I received my miracle.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kuanzia leo hautatumia fimbo wala magongo tena.
From today, you won't use crutches.
Kwa jina, kwa jina.
In the name. In the name.
Niangalieni hapa. Angalia hapa. Inua mikono juu.
Lift up your hand.
Inua mikono juu.
Lift up your hand.
Kwa jina la Yesu Kristo umeponywa na kufunguliwa.
In the name of Jesus Christ, you are healed and delivered.